Binafsi msiba huu nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana. Mheshimiwa Rais utaona ameingia kwa muda mfupi sana, ni kama amefanya miaka 6. Amefanya mambo makubwa sana kwa muda mfupi kwa hili taifa. Kahama hapa kuna maagizo makubwa ambayo aliacha ya kimkakati na kimaendeleo. Viwanda hapa alitoa maelekezo, kuna viwanda vijengwe, lakini mambo mengi makubwa yamefanywa kwa taifa, miradi ya kimkakati. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Kahama, kwa kweli mimi binafsi kimenisikitisha sana kifo hichi cha Mheshimiwa hayati baba yetu John Joseph Pombe Magufuli, lakini ndio mipango ya Mungu, tumelipokea. Maisha lazima yaendelee, na mimi binafsi natoa tu pongezi kwa rais wetu mpya, mama yetu Samia Hassan Suluhu, na tunaamini atatupeleka na tutafika kule tunakotakiwa kufika.
Huu msiba tumeupokea kwa masikitiko na mshtuko mkubwa kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu hayati Magufuli. Mheshimiwa Rais namkumbuka kwa mambo mengi sana. Baadhi ni kwamba ametujengea nidhamu kazini, amejenga uadilifu kwa watumishi wa umma. Uadilifu huo umesaidia kuleta maendeleo makubwa na mabadiliko makubwa katika utendaji wa serikali. Sisi tumeguswa sana kwa sababu tumeondokewa na rais bila kutegemewa.
Kwa dalili inavyoonyesha kama vile mheshimiwa alipita kutuaga, kwa sababu kwanza na muda mrefu alikuwa hajafika Kahama, hata kwenye kampeni zake hakuwahi kufika Kahama. Alituma wawakilishi wake, alikuja makamu wa rais, alikuja waziri mkuu. Kwa kweli inaonyesha kama vile alikuwa anatuaga. Lakini kubwa zaidi ambalo alilotuachia ni hili la kututangazia manispaa yetu ya Kahama. Kwa kweli tulifarijika na tulizidisha upendo zaidi kwake yeye, na tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana kwa kuja kutuaga, kwa kutuachia manispaa ya Kahama.